Alikufa kijana mmoja, kana salihan, alikuwa kijana mwema sana, cha Mungu sana, baran bi abihi, alikuwa mwema sana kwa baba yake, alikuwa na heshima sana na anamwangalia sana baba yake. Wa sababu wafatihi, na sababu ya kifo chake, anna mraatan ahabbathu, ni mwanamke kumpenda yeye. Huyu mwanamke alimpenda huyu kijana sana, na mapenzi, sijui kwa nini mapenzi ya namna hii ni hatari. Penda kijana wa watu kiasi hicho. Fa arsalat ilayhi tashku hubbahu, akamtumia ujumbe kwamba mimi nakupenda, naumia kwa ajili yako. Lakini sasa huyu ni mcha Mungu, sio wale vijana wa visharobaro, wale visharobaro hapa, yani ni kama kumsukuma mlevi, yani anaona zari la kimentali ili do jamaa kanipenda mwenyewe. Hapana, huyu mtoto kijana mcha Mungu, mama anapata tabu kwa ajili yake. Kamtumia kwamba naomba unitembelee, uje siku fulani. Wakana laha zaujun, na huyu mwanamke alikuwa na mume wake. Jamani, hatari kubwa sana. Faalahat alayhi, kawa nambembeleza na kuomba na kuomba, njoo nyumbani, njoo kijana nyumbani. Faafsha ila sadiqin lahu, huyu kijana akamwelezea rafiki yake, akamwambia, bwana, unajua mimi nina mtihani mwenzako, na kuna mwanamke fulani pale ananipenda mimi, niende kwake, ananihitaji sana mimi, sitaki mke wa mtu yule, msitaki balaa. Faqala lahu law ba'athta ba'dha ahlika fawa'adtaha warajautaha warajauta an takuffa anka, mtumie watu wako. Yule rafiki yake akamwambia, waambie ndugu zako waende wakamwambie aachane na wewe, wampe mawaidha, wampe nasaha, we mke wa mtu ataka nini kwa kijana wa watu? Faamsaka, lakini kijana akaona atamwaibisha, atamfedhehesha bure mke wa watu, itakuwa balaa. Kisha akajikaza kijana wa watu. Fa arsalat ilayhi, mwanamke ikawa bado anamtumia watu, akamwambia imma antazurani wa imma an azurak, sasa chagua mawili, uje unitembelee mimi au mimi nikufuate. Sasa mwanamke ameshindwa kabisa, ameshindwa kujizuia, amwambia ima uje wewe au mimi nitakufuata. Faaba, kijana akamwambia hapana, haiwezekani. Kijana akamwambia haiwezekani. Hao ndio wale vijana waliosifiwa, watakaofunikwa yaum yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhillahu. Hawa ndio wale vijana ambao watafunikwa na vivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Mojawapo ni shabun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Ni kijana yule ambaye amependwa na mwanamke mwenye mali na uzuri, afanye naye uchafu, lakini akamwambia mimi namwogopa Allah. Wapo vijana kama hawa, alhamdulillah. Allah awaweke na atuweke na sisi pia tuwe kama hivyo. Amwambia sasa, ima mimi nikufuate au wewe unifuate mimi. Kijana akakataa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema kwenye kitabu chake hiki, falamma yaisat minhu, yule mwanamke alipokata tamaa, Alivyoona sasa huyu mimi ataniumiza tu kichwa changu, dhahabat ila imra'atin kanat ta'malu sihr, akamwendea kwa mwanamke mmoja ambaye yule mwanamke alikuwa naye ni mchawi, mwanamke mwenzake ambaye alikuwa ni mchawi. Fawaadatha al-ataa aljazil, fawaadatha aljazaa aljazil, akamwahidi yule mwanamke yule mchawi, akamwambia na kazi yangu nitakupa hela nzuri unifanyie. Fi tahayyujihi, nachotaka mfanye yule mtoto yule kijana aje kwangu unifanyie hii kazi, aje na shida naye mimi. Fafaalat, yule mchawi yule mwanamke akamfanyia vile vitu. Sishapewa pesa zake bwana, tena donge nono. Na wachawi wao shida yao ni hiyo, pesa na heshima tu kwenye mji, aonekane yeye anafanya yani vizuri, kamfanyia vitu. Sasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema fabainama huwa dhata yaumin dhata lailatin maa abihi, siku moja yule kijana amekaa na baba yake wenyewe wanazungumza usiku, idh khatara dhikruha biqalbihi, ikaja ghafla fikra ya yule kijana kumfikiria yule mwanamke, ghafla imekuja na ikawa moyo wake wote umeenda kwa yule mwanamke, anamfikiria tu, ataka aende tu. Wahaja minhu amrun lam yakun ya'rifuhu, likaja jambo ambalo halijawahi kumtokea. Alikuwa hampendi yule mwanamke, lakini ghafla ikaja ile hali ya kumpenda yule mwanamke, ataka atoke tu, yani kila akijizuia hawezi. Wakhtalata aqluhu, na akachanganyikiwa akili yake. Kijana anaona mbona mimi sijielewi, imekuwaje? Faqama musri'an fasalla wastaadha, akakimbia mbio akaenda akatawadha, akaswali kumuomba Allah mkinge na lile jambo. Lakini wapi, wal amru yashtaddu, ile hali inazidi, ikawa inazidi kuendelea. Faqala ya abati adrikni, akamwambia baba, naomba uniwahi, nina hali ngumu sana, nimejiwa na kitu ambacho sijawahi kukiona katika maisha yangu, niwahi baba yangu mimi. Adrikni biqaidin, nifunge miguu yangu, nifunge miguu yangu na mikono yangu, nisitoke humu ndani, nifunge. Kijana kila akijizuia anashindwa, amwambia nifunge miguu yangu na mikono yangu. Faqala ya bunayya, kaambia mwanangu, ma qissatuka, kwani umepatwa na nini? Mbona tulikuwa tunaongea vizuri, nini shida mwanangu, hebu niambie. Fahadathahu bilqissati, akamwelezea yote yale aliyokuwa anayaona na yaliyotokea huko nyuma na sasa hivi anavyojihisi. Faqama faqayyadahu wa adkhalahu baitan, yule baba akasimama akamfunga, alafu akamwingiza ndani chumbani. Fajaala yaltaribu, yule kijana ikawa anatetemeka ile hali yani kwa sababu amefungwa, anatakiwa atoke aende, hasa anashindana na ile hali, ikawa anatetemeka yule kijana. Wa yakhuru, na akawa ananguruma kama yakhuru thaur, kama vile dume la ng'ombe linavyonguruma, jinsi ya ile hali mbaya inavyomjia, yani ule uchawi ulivyomjia kwa hali kama ile. Thumma hadaa, baada ya muda akatulia. Fa idha huwa mayit, kumbe ndo ameshakufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wadamu yasilu min mankharihi, na huku damu zatoka kwa puani. Baba anaona mwanaye roho inatoka. Kinachomuua ni nini? Mapenzi ya mtu mwingine, wala sio yeye maskini.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.